Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nani Simba miaka miwili kabisa ilikuwa inatishia kuwa timu kubwa ya Afrika, lakini sasa hivi kila mtu anaidharau Simba. Klabu ya Simba iliweza kumleta mwanadada ambaye hana uzoefu kabisa katika mpira, alikuwa ana uzoefu tu na tajiri ambaye ndio anaongoza timu ile, akakaribishwa, akatoa maamuzi mazito ya nikawa wale wachezaji wakubwa seniors wakati wale kwa kakangu Kitwana na Kilambo wakaniambia tupe hizo hela twende kwa Mangara, tumrudishe Mangara. Akachukua zile shilingi 3,000 na wale wazee wale, tukaenda mpaka kwa Mangara Tabu, tukamwambia dadisia, tukamkabidhisha zile pesa zile.
Mm.
Mangara akasema ziweke hapa. Akachukua sijui shilingi 50,000 akatugaia sisi watu watatu pale. Bwana, tukakaa pale, akatangaza bwana, njooni mchukue hela yenu Simba, Sande kazirudisha hizi hapa hizi.
Wakati huo ikakupa wewe 50,000, kawapa 50,000.
Lakini ndo baba yangu, ndo mzazi wangu kwa wakati ule. Kumbuka mimi wakati huo sio na akili ya hivi sasa.
Mm.
Mimi ni mtoto mdogo bwana.
Mm.
Lakini yule mzee ni mtu ashakuwa katika senior government of nani posts na ni baba kwetu sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa jambo kubwa sana.
Okay, Simba walimtumia Kiba Denis kwa kupata wewe. Siri ya urafiki wako wewe na Kiba Denis ni upi?
Sisi kwanza wote tumekulia maeneo ya Ilala na Buguruni na Kariakoo.
Mm. Mm.
Alafu tumechaguliwa timu ya mkoa wa Dar es Salaam, tumechaguliwa timu ya taifa.
Mm. Mm.
Bwana, tunacheza pamoja katika timu za mkoa, timu ya taifa, na hatukuwa na hitilafu yote ambayo labda ingeleta vipingamizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapendana toka zamani mpaka leo. Hatuna uadui, tuna urafiki wa dhati.
Okay.
Hata leo ikitokea harusi ya mwanawe, anayekwenda kufungisha harusi ya mwanawe mimi mpaka hivi leo, na akitokea harusi yangu mimi, yule bwana ndio mwenye madaraka kuja kwangu mimi kufungisha ndoa.
Mm. Mpaka sasa. Mm. Mm.
Huu ndio utamaduni wetu.
Okay. Sawa. Unamzungumziaje kocha wa Singida Big Stars Hans?
Coach
Mm.
yule nani Muholanzi,
Mm.
kwa lipi una maana?
Unamfahamu yani?
Namfahamu, nimekuwa namjua yule bwana akiwa ni coach kutoka asili ya Holland,
Mm.
na alivyokuja hapa nikimjua akifundisha Young African kwa mbali, sikuwa na mazoea naye, lakini yule bwana alivyocheza hapa msimu fulani ulikwisha, ikabidi aondoke.
Mm. Mm.
Kumbe yule bwana alikuwa anaishi Ghana,
Okay.
isipokuwa ni Mdachi Mholanzi.
Mm.
Alivyokwenda Ghana akaenda kwao Holland. Alipofika Holland kule, marafiki zake wakamuuliza habari ya Sunday Manara, vipi bwana mchezaji wa Heracles Sunday Manara yu hai nani? Akasema simjui wala hamna mchezaji kama huyo. Watu wakamwambia hapana, huyo Sunday Manara yupo, alikuwa anacheza hapa Holland. Akasikia sifa zangu kule Holland, cheza Heracles.
Mm.
Akasema kweli simjui, lakini siwe tabu, nitapigia simu watu niwaulize. Akapiga simu kutoka Holland, akapigia watu wa Yanga, akamwambia bwana, kweli hii timu yako Yanga, huyu alikuwa ni star wetu wa zamani. Akasema naomba niongee naye. Wakanitafuta, akanipigia simu, tukaongea naye. Akaambia bwana, wewe nasikia unasifiwa sana hapa Holland.
Mm.
Nikamwambia kweli mimi nimecheza hapa Holland na na sifa kubwa. Sema bwana, mimi sikutegemea kama kuna Mtanzania alikuwa na sifa kubwa sana hapa Holland kama nikija nitakutafuta.
Holland. Mm.
Kwa hiyo yule bwana alipomaliza ziara yake ya Holland alikuja hapa akanitafuta kweli, tukaanza kujuana.
Wako mna mawasiliano.
Tuna mawasiliano.
Sawa sawa. Sasa umesharudi nyumbani, maisha ya nyumbani yanaendelea. Tuanze sasa kuongelea soka la Tanzania kwa ujumla. Unadhani wachezaji wa ndani wanakwama wapi kucheza kimataifa, kupata fursa za kucheza kimataifa?
Unajua kila kitu dangu ni mipango. Sisi bahati mbaya katika neno mipango tumefeli sana. Kwanza hatuna umoja wa kuweza kukaa kuzungumza na kuweza kukubaliana
Mm.
Mm.
alafu na kuweza yale makubaliano yetu tukatimiza kwa ahadi za kweli, au administration sisi kwa ujumla we are failures, tumefeli kabisa. Lazima tukubali tunapoambiwa na wenzetu wazungu, sisi wa Afrika sawasawa na nguruwe au na wanyama, tunakasirika. Lakini kuna sababu ya sisi kuambiwa hivyo, ni kwamba matendo yetu hayathibitishi kama sisi tuna akili sawasawa.
Yes. Mm.
Hapo ndipo wazungu wanapoona sisi kama nguruwe tunakasirika bure. Kwa sababu hebu fikiria swala administration, makubaliano tu. Hata kama tukiwa sisi watu wane hapa tumekaa tunazungumza, tukikubaliana jambo lote tufanye hivi, uwezo wetu sisi wa kutekeleza yale makubaliano haupo. Tutazungumza vizuri, tutacheka, ukiondoka pembeni, ah, yule bwana yule si unamjua kila siku ana akili yule. Hiyo ndio hulka zetu.
Mm.
We timu kama Yanga na Simba zina wapenzi wengi namna hii, na kuna chama cha mpira kinasifia kinafanya vizuri.
Mm.
Kwa nini wanashindwa kukaa siku moja pamoja wote wazungumze, waelimishane, na serikali itie msisitizo wa yale yatakakubaliana yaendeshe kisheria ili tupate kiwango kende juu. Lakini kila anayekuja katika uongozi anakuwa ni mtawala, anaamrisha vitu.
Mm.
Mimi sasa hivi mwenyekiti nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hatuwezi kwenda.
Mm.
Klabu Yanga na Simba unaweza kuziona zote pale, waulizwa wakupe records za wiki 3 zilizokwisha tu kama wanazo, uje kukata kichwa changu hapo. Hawana. Kama huna records utajisahisha vipi? Huna uwanja wa mazoezi, timu yako ya watu wadogo dogo, mnasema unataka timu ya watu wadogo dogo, unawalea vipi wafundishe mpira? Yanga liko Jangwani pale, very nice place, lakini hawajakubaliana kutengeneza uwanja na wanachama waone wachezaji wao pale, hawana uwezo huo. Lakini kila mtu analia yeye ndo mkubwa, yeye ndo mwenye maamuzi atoe. Sio sahihi.
Mm.
Ukubwa wa maendeleo ni makubaliano na utekelezaji wake. Mimi nimecheza Yanga toka labda 67 68. Hivi sina mchango naweza kutoa katika klabu kweli? Kama ningekuwa Ulaya ningekuwa na mchango. Lakini nani anafikiria hilo jambo? Aondoke yeye anipe sande madaraka. Kauliza hivi nani? Ndio maana wazungu wanatuambia Afrika hata miaka 90 tunaweza kuwa watawala tena. Swala ni administration.
Mm.
Swala ni ninachojua mimi wewe hukijui, unachojua wewe mimi sikijui, yule anachokijua mimi sikijui. Tukae pamoja, tuungane, toa rai yako, toa rai yako, toa rai. Tutaangalia wapi rai ilikuwa sahihi, tutaifuata, tutaulizana maswali magumu, mwisho tutapata majibu. Tuna watu sasa hivi milioni 56, Senegal ina watu milioni 4 tu pale. Serikali kila siku inazungumza habari ya kutaka maendeleo. Utafikiri maana yake wanafumba watu macho. Maendeleo ni kuzungumza, kila mtu atoe rai yake, tena iwekwe mbele ya TV, watu waulize maswali magumu. Usiogope kwa mwenyekiti kuuliza maswali. Mimi ningekuwa mwenyekiti wa chochote kile, siwezi kufukuzwa au kushambuliwa. Nitaweka bayana hadharani, nitakaribisha watu watoe rai zao, hoja iliyokuwa maana, tumekubaliana watu wote, hoja hii tutaiandika, ndio itakuwa itapitishwa. Na ndio wazungu wanatushinda hapo.
Sasa hapo hapo, wakati wa zamani mnapocheza nyie mlikuwa wazawa, lakini mlikuwa bora sana, japokuwa miundombinu haikuwa rafiki. Hawa wa sasa hivi, wachezaji sasa hivi wanakwama wapi? Miundombinu ni rafiki, lakini bado nafasi yao sio nzuri sana.
Unajua wenzetu wanakuja na malengo yao, na malengo yao makubwa yanasumbua ni pesa. Sisi tulikuwa na malengo ya mapenzi ya ule mchezo wenyewe.
Mm.
Hapo ndio pana tofauti. Na ndio maana tunafika mahala hata mbele hatupaoni wapi kupitia.
Mm.
Hivi utakwendaje mbele bila kuangalia nyuma ulikotoka? Utajisaisha vipi? Go to your records. Mwaka juzi tulikosea hapa, Tulifanya hivi tukakosea, mwaka jana tukosea hapa na hapa, record zinasema hivi na hivi, statistics zinasema hivi na hivi. Hapo ndipo utaposhinda. Lakini wewe hilo jambo la correction kwa wewe unaona kama ni sumu ya kukuondoa. Wewe unaweza kukubali kama Yanga na Simba miaka miwili kabisa ilikuwa inatishia kuwa timu kubwa ya Afrika, lakini sasa hivi kila mtu anaidharau Simba na hawajui wameumia wapi. Haitaki shule kubwa, nataka general knowledge tu bwana. Lazima uwe na records. Nenda kwenye records za Simba kama utazipata.
Kwa shida ya records ipo kwa kuanzia kwa wachezaji mpaka uongozi.
Records kila kitu unachokifanya dadangu, lazima uwe na records. Records maana yake ni usahihishwa baadaye. Records ni kukumbwa hata vizazi vyako vitajua baba alikosea sehemu gani. Hahitaji shule ya sekondari au university.
Okay.
Wangekuwa kama klabu zetu zina uwezo kukutana, kuzungumza, mwenyekiti na wanachama wake na viongozi wakaulizana maswali sensitive in harmony, tungepata maendeleo.
Sawa. Hapo hapo kwenye maendeleo ya soka. Sasa hivi wachezaji wageni ndio wanapewa kipaumbele sana kuliko hawa wachezaji wazawa, na hii tulishawahi kuliongelea kama unakumbuka siku moja. Kwako hii unaionaje?
Kweli ni mbaya sana, ni mbaya sana, lakini hawana alternative kwa sababu yametengenezwa mazingira ya wale wanaoleta wachezaji wapate na wao kula mirija yao. Na wachezaji wengi walioletwa, wachache ndio wazuri. 80% ya walioletwa wengine wote mabomu. Wapo wachache wazuri, lakini waliosalia wote wengi mabomu, ambao sisi tunao wengi hapa.
Okay. Sawa. Wachezaji wa zamani mpo, lakini nafasi yenu ni ndogo, hamuonekani sana kama unavyosema. Lakini pia hata ukocha pia wa timu za taifa, timu za kawaida pia sio sana kama tunavyokwisha kuona. Hii linaathiri vipi soka la Tanzania?
Ili imezungumzwa sana na ni kweli si sahihi mfumo unaofanywa, lakini haiwezekani yule mtu ambaye anajijua kabisa hii nafasi I don't belong here akupewe nafasi mchezaji mpira wa sasa hivi uje kucheza, uje kusema au uje kutoa maamuzi wakati yeye anajiona he doesn't deserve. Haiwi rahisi, it's general knowledge, haitaki akili. Na ndio maana sisi tukiingia katika mpira, wachezaji wa zamani, kitu cha kwanza unaonekana wewe adui, unaonekana wewe hufai kuwa pale, kwa sababu unatia hatari, unahatarisha uhai wa vyeo vyao.
Okay.
Tofauti na nchi zinginewe, nenda nchi zingine zote utakuta bwana, wachezaji wakubwa wakubwa zamani wana something to support their clubs au timu ya taifa. Hapa hamna, wala utakiwi.
Sawa. Kwa hayo yote uliyoyaongea, unaliona wapi soka la Tanzania baada ya miaka 10?
Mimi nafikiri soka la Tanzania litapanda na kushuka, litaendelea kuwa hapo, kwa sababu kinachotokea sasa hivi kiliwahi kutokea miaka miwili ya nyuma upande wa Simba. Ulikuwa na timu nzuri sana kina Miquissone. Ilikuwa na Miquissone, timu nzuri sana, timu ambayo ilikuwa inatia uhai katika nchi, lakini kwa kukosa proper administration tulikubali kwa njaa au kwa maskini au kwa sababu gani, klabu ya Simba iliweza kumleta mwanadada ambaye hana uzoefu kabisa katika mpira, alikuwa ana uzoefu tu na tajiri ambaye ndio anaongoza timu ile, akakaribishwa, akatoa maamuzi mazito ya maendeleo ya klabu ya Simba, kuuza wachezaji, kupoteza wengine na kuondoa, akisema kama tutapata faida tutaleta wengineo. Kumbe lile lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo mpaka leo linawasumbua Simba. Amemuuza Miquissone, amemuuza Faraga, sijui nani, na akampeleka Chama mpaka Morocco. Sasa maamuzi kama yale ni yule, kwanza hakuwa mzoefu wa mpira, ni mtu ambaye alikuwa mzoefu wa biashara, lakini mpira lazima upate mtu mzoefu. Kutengeneza timu ni kugumu sana, kubomoa rahisi.
Pengo la kuwauza wale wachezaji wakati ule wale wani watano ndio mpaka leo linaathiri Simba. Kwa hiyo sitoshangaa hata Yanga ikitokea siku moja jambo hilo hilo likatokea tena.
Mm.
Kwa sababu mpira ni swala kujadiliana, kuzungumza, kuhojiana wazi bayana.
Mm.
Njoo fulani, njoo fulani, tukae juu ya meza hapa tuzungumze.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na wale wazoefu wa mpira wataulizana maswali yanayohusu mpira.
Okay. Sawa. Kwa upande wa Tanzania, yupi mchezaji bora kwako?
Kwa Tanzania au kwa ligi ya Tanzania?
Kwa ligi ya Tanzania lakini mzawa.
Mimi nafikiri karibu wengi wanafanya vizuri hivi sasa hivi, lakini kama nilivyokuambia mapungufu ninayaona, na haya mapungufu wakati mwingine yanatokana katika administration zetu kwa mbovu, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao sio kama the best player, lakini they can have a future kama tukifanya maandalizi mazuri. Tunaona wachezaji wanainukia vizuri upande wa Simba, upande wa Yanga na timu zingine wanacheza vizuri, lakini bado ni safari ipo.
Mm. Mm.
Safari ipo ambayo tunahitaji tuilee. Sasa kama hawezi kulelewa, mchezaji anacheza Yanga au Simba, hapati mechi 30 au 35 kwa mwaka, atapanda vipi? Lazima acheze mechi ngumu ili apande kiwango. Acheze viwanja mbalimbali, again confidence, kujiamini kule, kwa mimi nikizima mpira hivi hata watu watatu wanne hawezi fanya jambo lolote. Bwana, maturity football lazima ichezwe.
Okay. Kwa bado hujatutajia lakini jina la huyo mchezaji.
Sipendi kuwakatia tenge tamaa, lakini kuna wachezaji ambao naona wazuri. Kwa mfano sasa hivi anakuja mchezaji mmoja mdogo katika Yanga akiitwa Mzize.
Clement.
Nafikiri Clement anakuja vizuri sana. Kwa upande wa Simba mimi bado ninaamini wale mabeki wawili wa kulia na kushoto wa Simba, Hussein na mwenzie, wachezaji wazuri sana. Japo wakati mwingine nafasi zao zinanyang'anywa na wageni, wale wazuri. Na kuna timu zingine za mikoani vile vile zinaleta wachezaji wazuri sana.
Mm.
Hili lisifanye kama ndio silaha kubwa sana ya kuwapaisha, lakini wana nafasi ya kucheza vizuri zaidi kuliko hapo kama wakitulia.
Mm. Sawa, tunakupa fursa ya kuongea na wachezaji wazawa wa Tanzania kwa ujumla, achana na Simba na Yanga, wa Tanzania kwa ujumla, ungewaambia neno gani?
Mpira ni mchezo una majaribu mengi sana, lakini ili ucheze vizuri katika mpira, kwanza ni kwamba lazima uwe mtumwa ule mchezo, yani upende sana kama alivyosema alivyokuwa ametoka kwanza. Lakini vile vile wachezaji wengi sana wanapokuwa washakuwa mastaa hawataki kuwa na watu wa pembeni ambao wao wakosoe, ili graph ya mpira wake iwe inapanda kila siku. Ni lazima ukubali kukosolewa, ni lazima ukubali critics, ni lazima uwe na wivu wa kuona kitu gani nimekosea. Na ukiweza hilo, tafuta rafiki zako wawili watatu, sio wa kupraise tu, wa kucriticize. Tena uwe wawe wazi sana kwa wewe, bana, pale ulipiga chenga ovyo, pale ufanya hivyo. Sasa ile pale ndio graph itakuwa inapanda. Lakini ukitaka kila siku pigwe pets mgongoni, pets mgongoni,
Naomba kila siku wafanya vizuri.